Nadhani umeshawahi sikia watu wakisema ndoa ina siri kubwa. Ni msemo ambao umekuwa ukizungumziwa kila mara na kuacha kwenye mataa wale wasiooa. Inaaminika siri hizi zinaweza kufikia kwenye kiwango cha kutisha kiasi kwamba ukagundua kuwa mtu unaishi naye na umekaa naye kwa muda mrefu ana jambo ambalo hata wewe hulijui. Wengine wamekuja kufahamu waume zao wana watoto wakubwa na siri hiyo imefichwa kwa miaka zaidi ya 20, na wengine wamekuja kujua walikuwa wakilea watoto ambao si wao na hakuna siku aliwahi kuhisi jambo lolote liko tofauti. Kama visa vyote hivyo hujawahi sikia, basi kisa hichi nilichokuletea kitakufanya uamini kuwa ndoa ina siri kubwa. Kwani kuna mwanamke aliishi na MUMEWE miaka 35, lakini hakuwahi kujua MUMEWE ni nani hasa zaidi ya kile alichokuwa akiambiwa. Lakini kabla sijakupa kisa hiki, tafadhali ningependa ujiunge nasi kwa kusubscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa hiki cha kweli kabisa kinamuhusu mtu ambaye alikuwa akifahamika kama Alex Cooper, ambaye mwaka 1987 alikuwa na miaka 67, akiwa na familia nzuri yenye furaha, watoto watano na wajukuu sita. Kifupi alikuwa ni baba na babu mwenye furaha. Japo mwanzo wa maisha yake haukuonyesha matumaini, lakini Alex alijitahidi kuhakikisha anapata nafasi nzuri katika jamii yake itakayomfanya aheshimike na kuwa na familia bora. Alex alilelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima, hivyo maisha yake yote alikuwa akifanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha anakuwa na familia bora hapo baadaye. Mwaka huu 1987 alikuwa akikaribia kustaafu, kwani alikuwa na biashara yake ya kufanya usafi iliyokuwa ikifanya vizuri sana, na hata alipoamua kuiacha na kununua gari la kusambaza mahitaji, bado kipato chake kilikuwa si haba, na kipato hicho kilikuwa kikimwezesha kuhudumia familia pamoja na kuweka akiba ambayo itamsaidia pale atakapostaafu. Siku zikaenda na muda wa kustaafu ukawa umekaribia. Mkewe alifurahi sana, kwani alijua kuwa watakuwa na muda wa kutosha yeye na mume wake katika kufurahia wajukuu na kusafiri katika maeneo mbalimbali ya mapumziko. Lakini hakujua kilichokuwa kinafuata siku za usoni si mapumziko tena, bali ni mfululizo wa heka heka na kutaabika. Ilikuwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1987 ambapo binti yake mkubwa aitwaye Leila na mumewe walikuwa kwenye gari wakielekea kununua mahitaji ya nyumbani. Wakati wakiwa njiani, ghafla waliona gari ya baba yao imepaki pembeni ya barabara karibu na mto. Waliposhuka ili kwenda kumsalimia, hawakumkuta baba yao ndani ya gari, hivyo wakajua moja kwa moja atakuwa amesogea mtoni. Walipokwenda kumwangalia, hawakumkuta katika eneo hilo pia. Leila alianza kuwa na wasiwasi kuhusu baba yake, kwani tukio zima lilianza kutia mashaka. Akampigia simu mama yake kutaka kujua nini kinaendelea, lakini alishangazwa pia baada ya mama yake kuonekana kuchanganyikiwa zaidi na kumwambia kuwa baba yao hakurudi toka kazini tangu siku ya jana, na alikuwa akiwapigia marafiki wa baba yake usiku mzima kutaka kujua kama Alex alikuwa huko, lakini wote walidai kuwa hayupo na wala hawajamuona. Hili likawapa wasiwasi sana, wakaanza kujiuliza nini kitakuwa kimemkuta baba yao. Leila akajaribu kwenda katika hospitali zote kubwa mjini hapo ili kuona kama atakuwa amefikishwa huko kwa lolote lililompata, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda, kwani hakuwa amepelekwa hospitali yoyote. Familia yake wakaamua kuripoti polisi kuhusu tukio hilo. Polisi walipofika katika gari ya Alex iliyoachwa njiani, walikuta vifaa vya kuvulia samaki vimo ndani ya gari. Maana yake Alex hakuwa amekwenda kuvua samaki, kwani binti yake mkubwa alianza kuwa na mawazo huenda baba yao alizama katika maji alipokuwa akijaribu kuvua samaki. Polisi wakajaribu kuuliza kwa watu wake wa karibu kutaka kujua kama walimuona. Ndipo polisi walipojua kuwa wanatakiwa kuongeza bidii katika kumtafuta katika maeneo yote yenye mikusanyiko mikubwa ya watu kabla hawajachelewa na kukuta jambo baya limemtokea. Baada ya kumtafuta kwa muda, waliweza kukutana na shahidi aliyedai kuwa alimuona Alex akila katika mgahawa mbele kidogo ya eneo ambalo gari yake ilikutwa. Mke wake akadai kuwa mumewe alikuwa na tabia ya kutembea na kiasi kikubwa cha pesa, hivyo anahofia kuwa inawezekana kuna mtu mbaya alimuona akitoa fedha hizo katika mgahawa na kuamua kumuua ili achukue pesa hizo. Kutokana na kukosa ushahidi wa tukio lolote ambalo linaweza kuwa limemkuta Alex Cooper, polisi waliamua kuweka tangazo katika vyombo vya habari kutangaza kuwa mtu huyo alikuwa ametoweka.
Baada ya tangazo lake kuonekana kwenye TV, kuna mtu alipiga simu akidai kuwa alimuona Alex akipanda gari kubwa na kwenda zake kusikojulikana. Hakuna aliyeamini kuwa Alex anaweza kuwa ameitoroka familia yake, kwani hakuwa na sababu ya kufanya hivyo, ukizingatia kuwa alikuwa na familia nzuri na anayoweza kuihudumia. Pia alikuwa karibu kustaafu, hivyo hakukuwa na sababu ya msingi yeye kufanya hivyo. Hakuna aliyeamini, hivyo maswali yakawa mengi kichwani. Siku zikapita, polisi wakasema kuwa Alex anaonekana aliondoka mwenyewe kwa hiari yake. Hakukuwa na alama za kutekwa au kudhulika kwa namna yoyote. Familia yake ilikuwa na maswali mengi sana yasiyo na majibu, huku akiwa anatumaini kuwa ipo siku Alex atarudi nyumbani au ataujua ukweli. Baada ya mwaka mmoja wa kumtafuta bila mafanikio, Alex alitambulika kisheria kuwa amefariki. Hivyo mkewe Alex akaambiwa atafute cheti chake cha kuzaliwa na kukipeleka kwenye mamlaka husika. Baada ya kukitafuta kwa muda, hakukuta cheti chochote cha MUMEWE. Akaamua kwenda kwenye mamlaka inayotoa vyeti vya kuzaliwa katika mji huo. Huko nako alikutana na jambo la kumshangaza sana, kwani walimwambia kuwa hakuna cheti chochote cha kuzaliwa chenye jina la MUMEWE kilichowahi kutolewa na mamlaka hiyo katika mji waliopo. Na nyaraka pekee yenye jina la MUMEWE ilitengenezwa mwaka 1952, ambao ndio ulikuwa mwaka waliofunga ndoa. Kila mmoja alishangaa kujua kuwa hakukuwa na rekodi yoyote kuhusu Alex Cooper mpaka ilipofika mwaka aliofunga ndoa. Swali walilojiuliza ni je, hapo nyuma alikuwa nani na alikuwa wapi? Miaka 5 ikapita huku familia yake wakianza kukata tamaa juu ya mpendwa wao. Lakini ilipofika mwezi Mei mwaka 1991, polisi katika eneo la Toronto walipokea ujumbe toka kwa mtu aliyedai kuwa jirani yake ametoweka siku kadhaa na haijulikani ni wapi alipo. Polisi walipofika eneo la tukio ambapo mtu huyo alikuwa akiishi, jirani huyo akawaambia mtu huyo aliyetoweka anaitwa David Cooper. Polisi walipofungua mlango, wakapekua na wakakuta picha ya mwanaume huyo. Walipoenda nayo kituoni, wakakuta picha hiyo inafanana na picha ya mtu aliyetoweka miaka 5 nyuma, lakini wanaume hao walikuwa na majina tofauti. Wa kwanza alikuwa anaitwa Alex Cooper na huyu wa sasa anaitwa David Cooper. Polisi wakamtafuta mke wa Alex Cooper yule aliyetoweka miaka 5 nyuma. Mkewe alipoitazama picha hiyo, akathibitisha kuwa huyo ni mume wake. Ikaja julikana kuwa mwanaume aliyetoweka sasa ni yule yule aliyetoweka miaka 5 nyuma. Swali likabakia kuwa kwa nini mwanaume huyu amekuwa akitoweka kila wakati. Polisi wakaendelea na uchunguzi. Siku 2 baadaye mwanaume huyo akarudi Toronto alipokuwa amejificha kwa miaka 5. Akakuta apartment yake imepekuliwa. Alipouliza kwa jirani yake, akaambiwa kuwa ni polisi walikuja na kukagua kwani walijua ametoweka. Akajibu kuwa alikuwa kwenye safari ya kibiashara. Lakini hakuchukua muda, akaanza kukusanya vitu vyake na kukimbia kabla polisi hawajaja. Alex alitaka kutoweka tena, lakini wakati huu haikuwa rahisi, kwani stori yake iliweza kuongelewa kwenye vituo vya televisheni, hivyo kila mtu alikuwa akijua sura yake. Ndipo siku moja kuna mtu akapiga simu na kudai kuwa Alex Cooper alikuwa akiishi mtaani kwao. Bila kuchelewa, polisi wakamkamata na walikuwa na swali moja tu kumuuliza, yeye ni nani hasa na kwa nini alikuwa akitoweka kila wakati. Ndipo akaamua kuambia ukweli. Jina lake anaitwa Alvin Alsini Alsinati, na mwaka 1948 alipokuwa na umri wa miaka 26 alikuwa mfanyakazi wa benki na akapewa kesi ya kuvunja na kuiba benki. Alijaribu kujieleza kuwa hahusiki, lakini hakuna aliyemsikiliza. Ndipo alipoamua kukimbia na kubadili jina lake, na mwaka 1952 alimuoa Margaret mkewe kwa jina la uongo, na kwa miaka 35 alikuwa akiitunza siri hiyo. Lakini ilipofika wakati wa kustaafu kazi zake, alijua alitakiwa kupeleka cheti chake cha kuzaliwa ambacho moja kwa moja kingemfanya ajulikane kuwa ndiye mfanyakazi wa benki aliyekimbia. Hivyo akaamua kutoweka kabla hajaleta matatizo kwa familia yake, na pia hakutaka wajue kuwa ameishi nao miaka mingi akiwa na siri kubwa moyoni. Jambo ambalo Alex hakujua ni kuwa waliovunja na kuiba benki walikwisha kamatwa miaka mingi sana nyuma, hivyo alikuwa akijificha bure. Familia yake wakaamua kumpokea wakijua kuwa hakuwa na nia mbaya, na maisha yakaendelea. Mkewe alifariki mwaka 1996 na Alex akafariki mwaka 2007. Asante kwa kutazama video hii.
Hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.